Kwenye mwendelezo wa kampeni za Chama cha Mapinduzi CCM, na leo tupo hapa kwenye kitongoji cha Kiguza ambapo umefanyika mkutano wa kampeni wa kuwanadi wagombea wa Chama cha Mapinduzi cha CCM, na hapa nipo na mgombea wa kitongoji cha Bigwa, naye ana machache ya kusema. Mheshimiwa, habari yako?
Habari mzuri.
Habari za jioni.
Njema tu.
Wewe kama mgombea Bigwa ambaye unasema umepita bila ya kupingwa, japokuwa kuna kura ndio na hapana, kwanza una lipi la kuambia wananchi wako?
Ndio. Ni kuwashukuru wananchi. Kwanza ni washukuru wananchi wote wa Bigwa, waliniamini kwa kipindi cha miaka 5 na nikawahudumia kwa miaka 5, wamenipa ushirikiano mzuri. Mimi kama binadamu sio mkamilifu, naweza nikawa na makosa yangu, lakini wamekaa wameangalia kusema hapana, kwa haya machache aliyotufanyia basi ni vyema tukamwongeza tena kipindi kingine. Na niseme ni kipindi changu cha nne. Ni kipindi cha nne, nashukuru na leo tuko kwenye kampeni na matarajio makubwa sana ya kuwafanyia wananchi wangu.
Serikali kuu hasa Rais Mama Samia, unaona namna utendaji wake kazi, unawaambiaje wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla wao pindi unapofika uchaguzi mkuu?
Niwaambie tu wakiamini Chama cha Mapinduzi, wamwamini sana Mama Samia na viongozi wote kutokana na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu Mama Samia amejipambanua kwenye utendaji. Kama sisi wakazi wa kitongoji cha Bigwa, kijiji cha Mkuranga, tunaona kwenye elimu ametugusa, kwenye afya ametugusa, kwenye barabara na kwenye maeneo mengine mengi tu. Mama Samia anapaswa kupewa tena miaka mingine 5.
Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mbaraka Simba, mwenyekiti ndio maliza muda wangu, lakini pia ni mwenyekiti naulia tena kiti changu kitongoji cha Bigwa.
Asante sana.
Asante, asante.